Naam, Isa Besto Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mzee wa mpekeche mpekeche.
Mambo ni mukide mukide, mambo ni mupela mupela, mambo ni mpekeche mpekeche.
Eh.
Manake ni kwamba dawa ya moto ni moto, na manake ni kwamba pia vile vile unapoonyesha ugomvi usio ukawahusisha majirani zako ni hatari sana.
Eh, eh, eh. Ugomvi ni wa kwako mwenyewe.
Ugomvi wa kwako wewe, kwa nini waambie majirani wahusike? Yaani ugomvi wako wewe usio ukawahamisha wapita njia, kwa sababu wapita njia pia wana yao mambo.
Eh, sawa sawa, ndio.
Ndio maana huko Ukraine huko mambo yamekuwa magumu kwa sababu wapita njia wamehusishwa.
Mm.
Wapita njia ambao vita viwahusu wamehusishwa huko Ukraine. Sasa yule jirani yako yeye unayepigana naye anasema kumbe huyu yuko hivi, ngoja niongeze moto sasa.
Na mm. Eh. Na ukiwa umeongea hivyo, tunaona Ukraine hali ni mbaya kuliko tunavyoambiwa.
Hali ni mbaya sana.
Yes, na watu wengi sana wanaamini kwenye vyombo hivi vya habari vya kimagharibi ambavyo vyenyewe vimetumika kuwa ni vyombo vya propaganda, lakini tunaambiwa nchini Ukraine kuna kwanza wamewekwa lockdown raia wa Ukraine, na kuna amri ya kuto kujihusisha na media, yaani kuwa wajihusishe na media kuelezea kuwa ni nini kinachoendelea hapo.
Ndio. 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 Ndio.
Na kitu kingine, wanajeshi wa Ukraine wamechukuliwa vijana vijana, kama kwenye makala ile ambayo ilikuwa imepita ile tulikuwa tunaongelea pale, uliongelea kuhusiana na wamechukua tu vijana huku mtaani, wengine wa miaka 14, wengine
Ndio. Wameokota. Ndio.
na kuenda kuwapeleka huko vitani.
Ndio.
Lakini kuna huyu commander in chief ambaye anasimamia vile vita anaitwa Zerunani Zerunini, sijui amefanana fanana jina na Zelensky huko, lakini yeye aliongea kabisa kwenye video akasema kuwa mwanajeshi yeyote atakayejihusisha na mambo ya media atapigwa faini.
Ndio.
Lakini huko kwenye uwanja wa vita bado tunaona
Unajua Mwakilembe kwa nini wameambiwa hivyo? Kwa sababu kuna kama mwezi wa 11 kama sawa 12 kuna kambi moja ya Urusi ilishambuliwa, ni juzi juzi hapa.
ndio. Sawa.
Ilishambuliwa kwa HIMARS. Makamanda kadha wa kadha kama 89 hivi walipoteza maisha wa Urusi.
Mm. Aha.
Ilikuwa ni ambushi ambayo walifanyiwa hiyo ambushi. Sasa Mwakilembe, ikaja ikabainika kwamba wale watu wale wanajeshi walikuwa sasa walitumia Facebook, wengine wako Instagram, wengine wanaongea na wapenzi wao, wengine si wanatoa na chat huko.
Mhm. Ndio. Mm. Ehe.
Unapokuwa vitani Mwakilembe ukatumia hii simu za kawaida, hii simu za kawaida ni rahisi mno kuhakiwa.
Eh.
Kwa wale walikuja wakahakiwa wakaonekana wapo online wanachati, walipoonekana wako online wanachati, wakatafuta location, wakajulikana kwamba wako sehemu fulani, wakapigwa kwa mara moja ambushi, tukapoteza wanajeshi zaidi ya 89 na wengine wote kujeruhiwa.
Okay. Eh. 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 Aha.
Unapokuwa vitani, ujinga ujinga wote, sio kuchat na mpenzi wako, si unaingia messenger.
Yeah.
Simu za kawaida hizi haziruhusiwi.
Mm.
Hizi simu za kawaida haziruhusiwi, na huenda pia hata Afrika unaona nao bisa wananchi wetu wa Afrika wapo vitani wameshika smartphone. Yaani hii smartphone vitani.
Na ukiongea hivyo unanikumbusha nini Laurent Desire Kabila wakati yuko msituni anapigana kwa ajili ya kumng'oa Mobutu.
Ndio.
Katika zile harakati hata Che Guevara aliwahi kuja kusaidia. Sasa Che Guevara alikuwa analalamika kitu kimoja kuwa Laurent Desire Kabila anajipulizia perfume ambayo perfume ni rahisi huko porini, mtu akasikia harufu atawafuata adui.
Aya. Bye, sasa.
Lakini mambo ya Che Guevara aliwahi kuyalalamikia. Sasa na huku sasa imekuwa sio perfume tena, ni simu.
Aliwahi pia kuwalalamikia wajeshi wa Kongo ya kwamba wapo serious.
Ehe,
Aliwahi kwa kuwaambia Che Guevara akaambia nyie wa Kongo nyie hampo tayari nyie.
ehe,
Nyie nikiangalia hampo tayari kabisa, yani mpo tu hampo tayari. Kwa kuwa hampo tayari, hata mimi niondoke.
eh, ehe,
Che alikuja Kongo kwa 61 hiyo kwa ajili ya kulipiza kisasi wale wote ambao walihusika na mauaji ya Patrice Emery Lumumba 61.
ndio. Mm. Yeah.
Sasa baadaye akaona mbona watu wenyewe hapo tayari hawa, akamwambia mpo tayari bwana. Mimi siwezi, mpo tayari. Akasema kwamba Mapinduzi yoyote yale lazima yafanye watu ambao wako tayari. Umeona?
Mhm.
Akaondoka zake. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba vitani utakuwa makini sana.
Mhm.
Sasa kwenye makosa madogo madogo, umekaa sehemu mnapiga story, mna chat, tayari ushakosea tayari.
Eh. Mhm.
Kumbuka adui halali, adui yako hawezi kuwa analalaje?
Ndio. Hapo sasa.
Kwa hiyo Mwakilembe ndivyo jinsi ilivyo. Tuendelee kidogo.
Sawa sawa. Nashukuru kwa hilo nilichokuwa nakiongea sasa.
Yeah.
Kuna klipu nyingine ambayo tumeiona na kwa bahati mbaya sana hatuwezi kuionyesha hapa IBM kwa sababu YouTube wamekuwa na masharti mengi mengi kidogo magumu.
Yeah. Magumu.
Kwa hiyo MBM na IBM watu wanapoacha kuona hizo picha tukiwa tunaziongelea wasije wakatulaumu, kwa sababu ukienda against ni kwamba wanaiterminate account, kwa hiyo yaani wanafuta haitakuwepo tena.
Haifuta. Ndio.
Kwa tunajaribu kwenda hivyo kuwapa taarifa ndugu zetu, lakini pia vile vile kwenda kwa akili. Kuna nini andiko moja kwenye Biblia, Yesu alisema iweni wapole kama hua, lakini wajanja kama nyoka.
Ndio.
Yes, lakini kuna hiyo video inayoonekana, kuna hawa wanajeshi wa Ukraine ambao wao wako kwenye mahandaki huko, lakini hawana silaha, hawana chakula.
Ndio. Ndio.
Na ukumbuke kwamba nilivyoongea kuwa wamewafungia ndani watu wa Ukraine, raia wa Ukraine, na hakuna maji, hakuna umeme, hakuna chakula, na watu wamefungiwa ndani, hawatakiwi kuongea chochote.
Ndio. Eh. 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 Eh.
Sasa hawa wanajeshi wamejirekodi na wanaongea kabisa.
Eh.
Kuna huyu Zelensky rais wao na huyo kamanda anaitwa Zerunami sijui hivyo, na kabisa mle kwenye ile wanasema we are coming after you.
Eh. Eh.
Umeona? Yaani, hawasemi we are coming after you Putin, wanasema we are coming after you Zelensky na huyo kiongozi mwingine wa kijeshi.
Oho.
Sasa hizo ndizo taarifa zilizoko, na tunasema hali ni mbaya kuliko vyombo vya habari vinavyotangaza. Hayo tunayotangaziwa na hivi vyombo vya habari ni mambo ambayo hata hayako, lakini clips hizo ziko kabisa, yani ambazo ndivyo hivyo. Sasa hili sijui wewe unaliongeleaje?
Mwakilembe, nilikwambia mwanzo kabisa kwa uchambuzi wetu mwaka jana 2022 ya kwamba
Mm,
hizi hela hazisaidii hata, na nilisema kwamba nilikuwa nashangaa kwamba hivi ni Marekani atamsaidia Zelensky mpaka lini?
ndio.
Kwa sababu hizi hela hazisaidii.
Ndio nakumbuka.
Hela sio kila kitu japo wasema hutakiwi kuzikosa, la hela sio kila kitu.
Mhm. Mm.
Sasa na walivyoingia Republican wakatawala bunge la Marekani la Representatives, bunge la wawakilishi, nisema waza kwamba tegemeeni mambo kwenda mrama pale tu endapo bunge la Marekani waliko chini ya nani?
Mm.
Chini ya Republican.
Mm.
Niwaambia watu kabisa kwamba siasa za dunia zinakwenda kubadilika, vita zinakwenda kubadilika, mtazamo, taswira zinakwenda kubadilika, kwamba wanapoingia Republican wale mara nyingi huwa ni wazalendo zaidi.
Yes, kweli.
Umeona?
Ehe.
Ni wale ni American first, wale ni Marekani kwanza. Yeah? Yaani nyewe wengine huko mpigane huko wenyewe huko, alafu mzigo baba Marekani hawataki. Nikasema hivi, Marekani kwa sasa ana changamoto nyingi, hawezi saidia Ukraine kila siku, na itafika sehemu when the mission is completed a dog must die. Eh?
Mm.
Yaani mission ikishaisha mbwa anatakiwa afe. Sababu mbwa ambaye umezoea kumtuma kwenda kuiba kwa jirani, ipo siku ataenda mwenyewe bila kutumwa.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo sasa Mwakilembe ni wazi kwamba juzi hapa taarifa zinadai kwamba pesa nchini Ukraine hazitoshi.
Eh. Mm.
Ndio maana Zelensky alienda Marekani. Watu wengi hawakuelewa. Alienda Marekani kwenda kupiga magoti, kwenda kulia njaa kwa sababu pesa anazopewa hazitoshi, kwa sababu vita vya Urusi vina gharama kubwa mno. Umeona? Na Urusi yeye anatumia simple technology, simple strategy. Hani yeye Urusi hatumii nguvu kubwa sana. Umeona? Yeye anaenda slow slow but sure, kwa gharama nyepesi, gharama nafuu kama Mchina. Kuanguka kwa Marekani ni kwa sababu Marekani yeye ameunda vitu vyenye gharama kubwa, bei iko juu.
Mm.
Mchina yeye kaja na solution, vitu ambavyo vina gharama nyepesi, simple technology. Umeona?
Ah.
Ndio mambo yale yale ya kwamba Marekani sasa anatoa mabilions of money, bilioni 3, bilioni 4, bilioni 47, bilioni, na mpaka sasa hivi Marekani amekwisha toa bilioni 130.
Eh.
Umeona? Lakini baadhi ya taarifa zinasema kwamba Marekani ametoa bilioni 200 mpaka sasa, combine na Umoja wa Ulaya bilioni 200 ametoa.
Ndio.
Na ili nini Ukraine ikae sawa inahitaji bilioni 700 kulingana na taarifa Za kamanda mkuu wa Ukraine. Lakini kulingana na taarifa za Zelensky za mwezi wa 12 2022, amesema kwamba ili Ukraine ikae sawa inahitaji trilioni 1.1, umeona?
Mm.
Na vile vile hela ambazo anapewa, na kwa mwezi Ukraine anatumia bilioni 9 USD, bilioni 9 USD kila mwezi, umeona?
Mhm. Mm.
Ni pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Kwa sasa hivi wanaokata, kwa unaposikia wananchi hawana chakula, hawana silaha, hawana vifaa, hawana nini, ni kweli wameishiwa.
Mm.
Na ndio maana nilisema jana kwamba mwaka huu ni mwaka mgumu sana kwa Umoja wa Ulaya, mwaka mgumu sana kwa Ukraine, mwaka mgumu sana kwa Marekani mwaka huu, kwa sababu kipindi hiki Urusi amekisha jiandaa kwa kipindi, na umeona tafiti nasema hivi, Urusi ana akiba ya pesa kutosha, ana pesa kutosha, ana zaidi ya bilioni 400, sawa?
Mm.
Bilioni 400 amezitenga kwa ajili ya vita vya Urusi na Ukraine, kazitenga, na hizo pesa zipo tu bilioni 400, sawa?
Mm.
Lakini Marekani yeye mara katoa bilioni 3, mara bilioni 4, lakini vita vinahitaji pesa nyingi zaidi ya bilioni 3, na ndio maana nani Biden alisema kwamba Ukraine apewe bilioni 40 ngapi? Alisema 45, 45, sawa?
Yeah.
Lakini sasa zinatokaje hizo hela?
Mm.
Zinamfikiaje Zelensky? Na bunge la Marekani mwaka huu wametenga bilioni 3.
Eh.
Umeona sasa tofauti?
Na swali kidogo hapo, hizi hela unavyompelekea anakuwa na define kuwa hizi hela zitafanya hiki na hiki na hiki, au yeye anakuja tu na kusema kuwa ninahitaji bilioni hizi kwa ajili ya kuendesha vita? Hilo likoje?
Kipindi bunge la Marekani lipo chini ya Democrats, sawa?
Mhm, mhm.
Walikuwa wanaamua wanavyotaka wao.
Okay.
Utasikia kila wiki milioni 500, milioni 800 kila wiki, yaani kila wiki. Sasa hivi unasikia Mwakilembe kila wiki.
Mhm.
Sasa hivi unasikia kila wiki.
Hapana.
Kwa sababu spika wa sasa hivi sio Nancy Pelosi.
Uh-huh.
Spika sasa hivi ni Kevin McCarthy. Ndio spika wa bunge la Marekani wa sasa hivi, ambaye huyo spika yupo ni upande wa kina Trump, Republican.
Yeah. Okay.
Na alisema hivi katika uongozi wake yeye hakuna pesa ambayo itatoka ovyo ovyo pasipo pesa hiyo kuitathmini na kuitafakari vizuri. Hakuna pesa. Umeona? Yeye bado anaomba hela.
Mhm.
Akiomba hela bunge lipitishe, bunge likipitisha, Senate ipitishe. Sawa? Na pia mahakama kuu isainishe ndio hela zitoke.
Mhm.
Sasa hivi zinapitaje? Sasa hivi hela mpaka zijadiliwe, zimetoka wapi, zinakwenda wapi? Ni lazima kuwe na kamati ikae jadili, yaani lazima kuwe na utaratibu maalum tofauti na mwanzo. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni ngumu sana, na Umoja wa Ulaya mwaka jana 2022 Mwakilembe waliahidi kuisaidia Ukraine bilioni ngapi?
Ndio. Eh.
Wasema 18 euro, sawa?
Ah.
Mpaka 19 euro hizo. Lakini cha ajabu ni kwamba Mwakilembe, sababu ni kwamba mpaka sasa hivi Umoja wa Ulaya umekuja toa bilioni 2 peke yake.
Ehe.
Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa hali jinsi ilivyo kule ndani ni ngumu, na ndio maana Zelensky aliamua kuwa dikteta, kuzuia watu wasiongee, kuzuia wasiropokopoko ovyo, vyombo vya habari, makanisa, mapadri, kapiga pini kila kona, hakuna kuzungumza kuhusu vita vya Urusi na Ukraine. Sasa maana ni kwamba yeye mwenyewe Zelensky yupo katika hatari aidha ya kuuawa ama kuondoa madarakani.
Mhm. Mm.
Yupo katika hatari. Na nimesema hivi mwaka jana kwamba Mwakilembe, kwamba Zelensky atakaposhindwa vita vya Urusi na vita vya Urusi dhidi ya Urusi, atakaposhindwa, hali ikiwa mbaya zaidi, Umoja wa Ulaya umepanga kumshinikiza Zelensky akubali mazungumzo, akubali yaishe.
Eh.
Ndiko tunakoelekea sasa hivi. Lakini nje hapo, na Zelensky hawezi panga anavyotaka yeye kwamba eti oh, mimi nataka tukae tuwazungumze.
Eh. Eh. Eh.
Apange Zelensky.
Eh.
Urusi wameshachafukwa, wameshachafuliwa, ukimgusa anapiga na kugusa zaidi.
Eh.
Sasa hivi bado Urusi hajakamilisha malengo yake bado.
Eh. Eh.
Ndio maana lengo kubwa la Urusi ni kuikomboa Donbass, na ikumbukwe kwamba alishasema Urusi ya kwamba majimbo ya Donbass yote, Luhansk, Donetsk, Kherson, Zaporizhia, majimbo yote yale ni sehemu ya Urusi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hakuna cha mazungumzo pale, pale ni ukombozi ndio unafanyika sasa hivi, ni ukombozi.
Mhm.
Kukomboa yote. Wakitaka kukomboa yote ndio mazungumzo sasa.
Ehe.
Akikataa kuzungumza, basi Urusi ataongeza maeneo mengine.
Mhm.
Mambo Mwakilembe ni magumu, lakini kwenye BBC utasikia wanawalembalemba wasikilizaji wao, wanawalembalemba wasomaji wao, wanapakapaka nini mafuta kwa mgongo wa chupa, hawawaambii ukweli.
Lakini deep down on the ground in the field hali ni mbaya, ambako field hali ni mbaya Mwakilembe.
Kweli. Eh. Eh.
Kuna clip moja uliona jamaa amevaa kamera Mwakilembe, wapo kwenye trenches zile, wanajeshi wa Ukraine wamejikunyata sababu kipigo ni kikali, wamejikunyata wakashangaa tu, hamka hamka, hamkeni, hamka hamka.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Wameamka, wameambiwa wake saa chini, waichikachika waelewe, wakapigwa za kichwa. Kwa sababu hivi vita sio vita vya mdomo, ni watu wametumwa kazini, watu wameenda kazini, wametumwa kazi, na yoyote atakaye saliti kambi, yoyote atakayerudisha nyuma harakati za Urusi kwa Ukraine imekula kwake.
Niliona hiyo. Mhm. Eh. Eh.
Kwa ni piga nikupige, piga nikupige.
Mm. Mm.
Mwakilembe, kuna swali lingine hapo?
Swali lingine pia ya wa Ukraine Zelensky kama ulivyosema kuwa ameamua kuwa gaidi, na ni ukweli tunaona, kwa sababu pia wamewakataza raia wa Ukraine wasihame. Kwa nini wasihame nchi? Yani kusije kukatokea mambo ya ukimbizi na hivyo, ili kuaminisha ulimwengu kuwa Ukraine wanapigana na wanamsupport huyu dikteta huyu ambaye ni Zelensky. Lakini ehe,
Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja. Umoja wa Ulaya umetangaza juzi na jana kwamba wamezidiwa na wakimbizi.
ehe,
Wakimbizi wametoka wapi?
ehe,
Wametoka Ukraine.
ehe,
Na wale ambao walikimbia Urusi kipindi kile mwezi wa 8 wa 9 kipindi cha mobilization, wameambiwa wakae huko huko Ulaya.
ehe, kama Poland huko sasa.
Bakini huko huko Ulaya, na tukimuona yoyote ambaye yuko huko Ulaya anaikosoa Urusi, mali zake zote tunakamata na asikanyage huko.
Ehe, ehe, ehe,
Mwakilembe, Urusi bwana ni habari nyingine.
eh, eh,
Wanafikiria chap, wanawaza chap, na wanakupa maamuzi ya ghafla ambayo ni sahihi kwa miaka 200 baadaye.
ndio. Mm, mm,
Kwa Mwakilembe, chochote ambacho kinaamuliwa pale Kremlin kitadumu maisha.
mhm, ndio.
Hawafikiri mara mbili mbili. Na ndio maana Mwakilembe sema hivi kwamba Urusi ataendelea kusumbua Umoja wa Ulaya kwa miaka 10 mpaka 20 baadaye.
Eh,
Watu wengi hawaelewi. Utachagua sasa uingie tena Urusi ama ukae kimya.
mhm.
Mwakilembe, mimi naomba niishie hapo.
Sawa,
Lakini niseme wazi kwamba wasahau wale kwamba kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni.
ndio,
Na nyakati ngumu kwa viongozi wetu wa Afrika.
sawa,
Watu wanaweza kahisi mambo ni mepesi, lakini kwa viongozi wetu wa Afrika wanapitia nyakati ngumu sana.
ni kweli.